Songa mbele, Jaji Mkuu Martha Koome anasema kuwa mahakama ya Kikuyu iliyoteketezwa hapo jana haikuchomwa na waandamanaji. Koome amesema ni wahuni waliofanya uharibifu wa mali hapo jana, wala sio waandamanaji kama inavyokisiwa. Koome sasa amependekeza suluhu itafutwe ya kutofautisha waandamanaji na wahuni, akionya kuwa uharibifu wa majengo ya serikali na biashara huenda ukaongezeka wakati wowote ambapo kuna maandamano. Mwanahabari wetu David Muthoka anaarifu.
Ndimi za moto zingali zinashuhudiwa katika mahakama ya Kikuyu, kaunti ya Kiambu, zaidi ya siku moja baada ya mahakama hii kuteketezwa. Uharibifu ulio hapa ishara tosha kuwa walioteketeza mahakama hii hawakuwa na nia ya kubakisha chochote. Jaji Mkuu Martha Koome leo alifika hapa kukagua kiwango cha uharibifu na kusema haya.
The extent of this damage is not just an act of criminal elements, but an act of terrorism.
Koome hata hivyo akisema kuwa waliowasha moto hapa, ikiwa walikuwa na nia ya kuharibu faili, ushahidi au vifaa vyovyote vya mahakama, hawana lao.
But what I'm assuring you is that we have our information in the court tracking system, our CTS, because we adopted technology. If they were destroying this place to destroy files and erase evidence, they did not succeed in doing that.
Koome vilevile alitofautiana na wanaosema kuwa ni waandamanaji walichoma mahakama hii.
I believe the majority of Kenyans who came out to demonstrate, to assemble, to peacefully present their petitions, and also to commemorate the loved ones who are lost or the loved ones who were hurt in 2024, came out in good faith. But they were met by other elements who took advantage of that situation to cause destruction of life and of property.
Anapendekeza suluhu itafutwe hata kama ni ya kisheria ya kutofautisha wahuni na waandamanaji halisi. Kuteketea kwa koti hii ni pigo kwa idara ya mahakama ambayo tayari inakabiliwa na uhaba wa mahakama nchini kote, na pigo vilevile kwa wakazi wa Kikuyu ambao watalazimika sasa kusafiri kilomita nyingi kupata haki. Haya kijiri, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ametoa idadi ya polisi na majengo ya umma yaliyoshambuliwa hapo jana. Murkomen anasema vituo vya polisi vilivyoshambuliwa ni 9, kati ya hivyo 5 viliteketezwa ikiwemo Molo, Dagoretti na Ol Kalou. Magari ya polisi yaliyoharibiwa ni 88 na polisi walioumizwa vibaya ni zaidi ya 300.
It was deliberate, it was coordinated, it was funded, and it was premeditated and politically instigated.
David Muthoka, NTV.